Karibu Tuzo Online.
Klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuichakaza klabu ya US Gendarmerie kwa jumla ya mabao 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Katika mchezo huo ambao mabao ya Simba yalifungwa na Chris Mugalu ambaye alifunga mabao mawili, Sadio Kanouté alifunga bao moja na bao lingine likiwa ni la kujifunga alilojifunga golikipa wa timu hiyo Saidu Hamisu. Kwa matokeo hayo, Simba kutoka Tanzania inaungana na vilabu vingine 7 kutoka mataifa mbalimbali katika kushiriki hatua ya robo fainali ya kombe hilo. Vilabu hivyo ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Pyramid FC ya Misri, RS Berkane ya Morocco, TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Al Ahli Tripoli ya Libya, Al Masry ya pale Misri pamoja na Al Ittihad ya Libya. Sasa baada ya mchezo kwenda vizuri na hapo jana Simba kuondoka na ushindi huo, Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao jana waliweza kujitoa haswa kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaibuka na ushindi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Morrison ameona asikae kimya baada ya matokeo ambayo waliweza kuyapata hapo jana usiku. Morrison anasema, "We asked for your support at that late hour of the night and came more than expected. What you the fans did last night was love in its highest form. My next baby will be called Mashabiki wa Simba Morrison." Hapa akimaanisha kwamba kama ambavyo klabu ya Simba walitumia muda wao mwingi sana kuwaomba mashabiki wao waweze kujitokeza na kuwapa support katika mchezo huo, ndiyo hivyo ambavyo wameweza kujitokeza. Na Morrison anasema kwamba wamekuja vile ambavyo wao hawakuweza kutegemea kwa idadi kubwa kabisa ya vile ambavyo wameweza kuingia uwanjani. Na anaendelea kwa kusema kwamba kwa kile ambacho mashabiki wameweza kukifanya kwa usiku wa hapo jana ni upendo, ni upendo wa hali ya juu kabisa. Na mwisho wa siku akatoa ahadi kwa kusema kwamba mtoto wake ambaye atakuja kumpata mwingine atamuita Mashabiki wa Simba Morrison. Tunafahamu Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia mikataba yao inafikia ukingoni. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, unadhani ni muda sahihi sasa kwa klabu ya Simba kukaa chini na Bernard Morrison na kusaini naye mkataba mpya ili kuhakikisha kwamba anaendelea kuisaidia klabu hiyo? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia umekionaje kiwango cha Bernard Morrison hapo jana? Tuambie pia kwenye comment section. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.